Asifiwe Yesu. Nimesikia kuambia mtu tena na ujasiri, ulikaa na ndeni mpaka ukaona kana kwamba hauwezi ukailipa. Ulikaa ka single room, ukaona ukiingia bedroom wanu ni kama huwezi toshea, mpaka nauliza bedroom yote hiyo hiyo sitting room nitatoa pesa ya viti wapi? Kwa sababu akili imefungwa. Lakini leo, sema leo, sema leo, sema leo, niliyozoea kiliyonifunga kinaondoka. Asifiwe Yesu. Yaani kitaondoka. Mwanamke mpaka alisahau kama na mtoto. Imagine. Yaani ulikaa na ugonjwa wa hapa mpaka ukazoea ni kama kawaida. Ukakaa na kichwa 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 kichwa, wasemanga ni mafikira mingi. Ulishikwa vipawa usije vikafanya kazi, na kuambia leo sinafunguka. Asifiwe Yesu. Faida ya kukaa ndani ya Yesu Kristo, faida ya kukaa karibu na mafuta. Asifiwe Yesu. Wataulizananga ulijua siri wapi? Yaani tulitupia miaka 2 kwa ndoa, lakini saa hii unakaa ndio umepelekwa honeymoon, kwa sababu shingo ulionayo hakika kwa Mwenyezi Mungu leo inaondoka. Ulikaa ukaona ni kana kwamba gari kuna wale watu wamepangiwa kuendesha. Hata ukiona gari kuigusa unastuka. Ninakwambia leo utakapoingia ndani uendeshe, utakumbuka tarehe 29 January. Asifiwe Yesu. Atakaoshikanisha, atakao kupata hayo maneno. Asifiwe Yesu. Mwanamke amekaa na utasa, mwanamke ako na mali, kujenga nyumba si shida. Anasema mimi nataka watu wangu, sina shida, lakini mbingu inaona shida. Si mbingu leo ione shida uliyosahau, si mbingu leo ipiga madhabahu usiyoyaona, si mbingu leo ibomoe misingi ya kuka wako. Asifiwe Yesu. Kuna misingi unatembelea juu yake, kuna shida unatembelea juu yake, lakini si yako. Lakini Mungu akipiga stani anaangalia kuka, ndio ameshikilia madhabahu. Ninakwambia mpendwa, leo hata kama walikufa, hata kama walitangulia, inakuja kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Yaani hilo unaona haliwezekani leo. Sijui ni nani anashika hayo maneno. Asifiwe Yesu. Wacha niwaambie leo, niseme hata wale wako kwa TV wanione, kwa sababu mpaka kwa soko nasemanga mimi nimeoleka miaka 8 saa hii, lakini miaka yote 8 nimeishi kwa mateso. Sijawahi kujua raha ya ndoa. Sijawahi kujua kana kwamba niko na mume, kwa sababu yule mume alifungwa. Ninashuhudia aliye na shida kama hiyo. Wewe unaniangalia pale, ujue kuna Mungu wa nafasi ingine, kuna Mungu anabadilisha maneno. Asifiwe Yesu. Sitakula masaa, niko na lisali moja na mimi napenda kama masaa 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi sana, mume wangu alikuwa maombi wiki mzima kanisani. Alikuja jioni usiku akapata nimeshukwa. Sijashukwa ya pesa mingi, lakini kwa sababu alikombolewa, mimi nasema mbele ya haya madhabahu, sijawahi patiwa hata shilingi 10 niende Broadway miaka 8. Walioleka hapa wanasikia. Shilingi 10 enda pale ununue kichana ya nywele. Asifiwe Yesu. Lakini nataka kuambia mtu ndoa yake imevunjika, ndoa yake iko na shinda shinda. Aliingia mbele yangu, nikaingia nyuma yake, akaniambia uko smart, na akaniambia hiyo nywele ninasimamia. Nikatolewa noti inakatakata kama wembe nikapewa. Asifiwe Yesu. Yaani ninalipa lishalipa. Ni nani anachukua hiyo upako leo? Hata kile ulitumia vibaya leo kinalipika. Yeah! Hata kile ulilipa by mistake leo kinalipika. Nililipiwa nywele imelipwa. Asifiwe.
Kwanza nimepigwa, sikuangi uso hivi. Nilikunywa ndawa saa moja basi kaniharibikia. Yaani na hiyo kuharibika ndiye anatoa noti, ananipatia, nalipa nywele imelipwa. Na hapo awali nikiwa kasichana hata shilingi 10 sijawahi kupewa. Asifiwe Yesu. Masomo yaliyomezwa yatalipwa leo. Ndoa iliyovunjika itafufuka leo. Ninasema ugonjwa ambao umekatalia unaondoka leo. Nililipiwa nywele nimelipa. Nikaweka noti yangu iko hapa kwa kibeti. Nikitaka kula nitakula. Asifiwe Yesu. Kilicho naye nasikia maandiko inasema aje Mesakaburi, kilichokuliwa na nzige na mandu na tarare kitarejesha. Miaka iliyokuliwa nitailipa. Ilianza kulipa jioni. Ilianza kulipa jioni. Tayari mimi nimelipa. Nywele nimelipa ikalipa tena. Asifiwe Yesu. Ishara ya kwamba nikija kuhubiri kurejeshewa, mimi tayari nimerejeshewa. Asifiwe Yesu. Nisubiri injili ambaye haiko kwangu, ni injili iliyo na ushuhuda. Imagine mmesakaburi, mepata mama ameshukwa, kuliko useme asante ameniokolea, unamwambia ninailipa bila ilipo. Hapo hapo napewa note. Asifiwe Yesu. Mzee Mwangi, bando, ambia mwenzako bando. Hakika bando. Niliwaambia tarehe 1 hapa ni kivumbi. Asifiwe Yesu. Na isitoshe sababu zingine nikaambiwa hii ni ya chakula, sijui hii ni ya nini. Noti imesimama ndofu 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 ndofu. Asifiwe Yesu. Sio 200. Unapewa ndofu, nimelipa nywele. Napewa ndofu ni ya chakula. Napewa ndofu utaongezea. Napewa ndofu naongezea. Asifiwe Yesu. Miaka 8 sikupata. Ilikuwa imemeza imetabikwa. Ilikuwa imekufa imefufuka. Walishika imetolewa. Tumeambiwa na ndadii, kaburi lazima zitoe. Hata maandiko inasema mwana wa Adamu akishuka, hata mti ulioangishwa mtu akakufa itamtoa. Asifiwe Yesu. Mti iliangishwa mtu pale akakufia pale, itasimama kwa Yesu Kristo iseme huyu mtu alikufia kwangu, amtoe pale apatiwe hukumu ya kwake. Asifiwe Yesu. Hakika nasikia raha. Nani shika ukalipe, ishalipwa. Asifiwe Yesu. Ndio ninawaambia kwa uhakika, nikikanyanga kwa miguu miwili, kilichomeza watatabika, walichoshika kitasipuka. Kevin, college unaenda kama hauna ndeni yeyote, utakuwa unakaa hivi tu, ni masomo na mwalimu. Sema amina. Kama utaki nachukua niwekee kwini. Asifiwe Yesu. Nachukua kwa wepesi niwekee kwini. Ipokee kwa haraka. Asifiwe Yesu. Naweza kwa sababu nasema hasina zilio gizani nitachukua niwapatie. Asifiwe Yesu. Mwangi, hayo madhabahu inasema utasoma leo inabomolewa, utasoma hiyo kijiji washangae. Hata kama ni ujinga itaondoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwekea pasia ya macho itaondoka. Asifiwe Yesu. Tuendelee mchungaji. Tuende tu hiyo hiyo, uteremke chini. Tumesema Wafalme wa Pili sura ya 4 21 25. Nakimbizana na masaa.
Tutasoma pale tena hiyo Wafalme wa Pili sura yake ya 4 mstari wake ni wa 21, inasema mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka.
Kisha akamuita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka. Nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Swali. Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usimpunguzie mwendo.
Usinipunguzie mwendo.
Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, ujambo, mume wako ajambo, mtoto ajambo? Ni swali. Akajibu, hawajambo.
Amen.
Amen.
Mzee Mongi ameficha mume wake kwa sababu anajua siri. Yeye ndiye alijua huyu ni mtumishi wa Mungu, si mume wake alijua. Ametumana upesi. Mtoto alikuwa na baba shambani, akaumwa na kichwa kidogo. Baba akasema ni watu matajiri, ukisoma historia utajua. Unasikia, akaambia mfanyikazi, chukua mtoto mpeleke kwa mamake. Akachukuliwa mbio mbio, akapelekewa mama. Maandiko inasema kidogo tu akiwa na mama akafa. Mama hakulia. Watu wanaojua siri hawalii. Watu wanaojua siri hawapayuki payuki, hawapigi kelele, wanajua mahali uponyaji na ufufuo uko. Asifiwe Yesu. Hata kama niyo ndoa nilikaa miaka 8, nikakujua na watu wa kwetu, nikaambiwa niende watalea mtoto mmoja, na mimi nikasema ninajua siri. Leo nashuhudia after miaka 8. Asifiwe Yesu. Mama akaficha mumewe, akatumana pia mtoto ameenda na mfanyikazi, akakufia kwa kifua ya mama. Mama, yani wafanyikazi ni wengi nyumbani, shambani, kila mahali. Akatuma mwingine, akamwambia enda mwambie mume wangu anipatie mfanyikazi na punda, anitandikie punda upesi. Ule mfanyikazi akakuja mbio, ametandika punda kwa amri ya mkubwa. Akaenda na mtoto, akupeleka general, akamlaza kwa ile kitanda ya nabii. Asifiwe Yesu. Mimi nakujanga najiwekelea kwa kifua ya dadii kiroho, si kimwili. Asifiwe Yesu. Nilimwambia nilizungumziwa hapa, nitauliza dadii vile nitafanya. Tayari alinieleza na nikafanya. Asifiwe Yesu. Usifikirie zinaachiliwa bure bure. Kuna kazi zimefanyiwa. Kuna mali ndaimono imegongwa ikagongeka. Asifiwe Yesu. Nilikaa tu nyumbani, dadii akashughulika, kwa sababu tuliambiwa na Winnie Pilot ni dadii. Na mimi sikubabaika, nikajua hata mkifanya nini niko na baba aliyo na roho ya ubaba. Asifiwe Yesu. Hakika aliyagonga ikasalenda. Asifiwe Yesu. Nikawaambia ile siku nyingine na nitarudia. Ilikuwa fellowship. Nitarudia hata wewe unaniangalia hapo. Usikubali kutembeanga na mtumishi kwa sababu unampelekea maji kwa madhabahu, kwa sababu ni wewe unalipa nyumba yake, kwa sababu ni wewe unambeba na gari kama dereva. Kubali kutembea na yeye kiroho. Asifiwe Yesu. Ukibeba mbagi la mtumishi, ukimwendesha pale dereva, usifikirie uko sawa. Kubali kutembea na yeye kiroho.
Mali akaendea akarudi nayo. Mtumishi wa Mungu ako na macho zaidi ya hii. Wanaoniangalia kwa TV leo, ujue mchungaji hahitaji kufanya upelelezi, ndiye ajue vile unaendelea, ndiye ajue mtoto anakomaa ama akomae, ndiye ajue ni mkatili ama ni mkarimu ama ni mpole. Atafanya skari. Elisha akapiga skari, akatembea na Gehazi, akatembea na Gehazi, akamwona ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye huyo. Akafikia ule mtu ameponywa ukoma, akamwambia nipatie mali. Akapewa karudi, akajifanya vile ako ori anidhani kwa mtakatifu. Sasa wewe umeshinda shughuli za dhambi, ukifika kwa mtumishi unakaa wewe ndio angel. Akamuuliza Gehazi, umetoka wapi? Hai, nilikuwa hapa, nilikuwa hapa. Kamwambia, kwani roho yangu kuenda na wewe ulipomfikia ule mtu Mdamaski ukaitisha mali mkononi? Kuanzia leo ukoma wa Naamani ikupate wewe na kizazi za wako. Msomaji akaambiwa, roho yangu ilitembea na wewe ulipomfikia ule mtu Mdamaski ukamwambia nipatie fedha, na mtumishi wa Mungu amekataa. Akamwambia Gehazi, wacha kundanganya. Ndio nasemaje, usifurahie kumwendesha na gari. Kuna watumishi wako na dereva, ati kwa kila mkutano lazima utembee na yeye, ati kwa kila mlima lazima upande na yeye. Tafadhali, tafadhali leo, hata kama unaniangalia wewe ni dereva ya mchungaji, unambeba na gari kila siku, tafuta uhusiano wa rohoni. Asifiwe Yesu. Tafuta uhusiano wa rohoni. Modie akipanda mlima kama ni Kawe, anaona Mama Sharon amesimama hapa kwa na machozi, anauliza nabii, huyu nabii wa kwangu ni nini kuna shida? Anaambiwa amepigwa na manabii wa uongo. Sasa natakaje? Nataka umpiganie na upige hao manabii waondoke. Mama Sharon tu kwa mahali amepumzika, lakini kwa sababu ametembea na baba, ameondolewa kitu ambacho akijui. Asifiwe Yesu. Ndio nasema leo, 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 kile walichokimeza hakika watatapika chote. Akapanda mahala pale, hakumwambia nabii, akauliza mtoto yu mzima, baba yu mzima? Kasema hawana jambo, lakini ninataka tuende na wewe. Asifiwe Yesu. Sikubali leo mtumishi atembee na wewe, hata kama ni kwa kitanda chako, hata kama ni kwa hiyo ndoa yako, hata kama ni kwa hiyo biashara yako, atembee na wewe kiroho, uone mabadiliko. Asifiwe Yesu. Kubali kutembea na kuhani, amebeba Mungu ndani yake. Kama kuna mgeni nataka kumwambia hivi, usichanganye na Injili. Mungu akaambia Joshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Joshua mtumishi wa Musa. Asifiwe Yesu. Musa mtumishi wangu amekufa. Joshua mtumishi wa Musa. Asifiwe Yesu. Mr. Kaduli, sisi ni watumishi wa nabii. Akifika kwetu anapitia kwa nabii. Asifiwe Yesu. Angalia kwa ufupi kwa wazi. Eli mwenyewe Mungu amemkataa. Samueli ni mtoto, ni mtakatifu, anaitwa na Mungu, anakimbia kwa Eli kuitika. Anaitwa na Mungu, anakimbia kwa Eli kuitika. Eli hajaitwa, Eli amekosea, lakini ako na maagizo. Mzee Mwangi anaweza kuonyesha njia ya ufanisi.
Mtumishi wa Mungu hana gari, lakini anaweza kuonyesha njia za kupata gari. Mtumishi wa Mungu ana ghorofa, anaweza kuonyesha siri za kujenga ghorofa. Maandiko, soma Samueli. Anakimbia, niko hapa kwa heri, anaambiwa sijakuita kalale. Nakimbia kanalala tena. Samueli, Samueli, anakimbia, niko hapa heri. Anaitika kwa nabii, kwa kuhani. Ona, huyu kuhani anajua siri, anajua maagizo. Ndio maana utaota ndoto, uende pale umweleze na akupatie vile kunaenda. Nilizungumziwa hapa, lakini amenipatia direction na imefanya kazi. Asifiwe Yesu. Ndiye akaambiwa mara ya tatu, ukiitwa tena sema mimi hapa mtumishi wako, nena nami. Maagizo. Asifiwe Yesu. Maagizo, protocol. Asifiwe Yesu. Na ndio ninasema kama tutafuatilia hiyo maagizo, hata kama kilikuliwa, hata kama walificha, hata kama walifunga, watakitabika na wafungue kwa jina la Yesu Kristo. Wakaenda, akachukua, akaingia kwa ile nyumba yake alijengewa. Kuingia, mama yuko nje, akachukua mtoto. Faida, wale wanaandika hapo naweka kwa akili, faida ya kujua siri za Mungu. Kilichokufa kitafufuka, walichokiiba lazima warudishe. Mama Karo, ile raha hukukula ukiwa mtoto mdogo, huku ikula kwa ndoa yako mama, na kuambia kama watakubali kuitabika leo, hakika utafurahia. Utaangalia na hiyo miaka, hata kama unaitwa shosho, uone ni kama leo ndio iko siku ya kwanza kwa ndoa. Asifiwe Yesu. Mtumishi wa Mungu akajifungia na mtoto, akafufuka, akapelekea mamake juu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini yako imezikwa? Ni nini yako imemezwa? Ni nini yako imekufa? Ni huduma, ni uimbaji. Ulikuwa unaimba watu wanabarikiwa, ulikuwa unaimba neema inashuka. Kuliendaje? Na kuambia leo ni leo, kubali kuinyakua kwa sababu imeachiliwa. Asifiwe Yesu. Ni pesa ulikuwa nazo zikapotea, si ati zimepotea, wanazika. Asifiwe Yesu. Lakini leo kila makaburi waliomeza afya zetu, mapato yetu, biashara zetu, gari zetu, manyumba yetu, watoto wetu na waume na wake, lazima kila kaburi leo lifunguke, lazima kila kaburi. Natangazia mtu hapa nikiwa juu ya madhabahu, kila kaburi ambalo limemeza vitu vyako lazima leo lifunguke. Leo hakika mchungaji alituambia siku nyingine hapa, hizo tumbo zitawaka moto mpaka watabike. Asifiwe Yesu. Hii injili tungehubiri kitambo, lakini kukanyangia, wanameza wanazika, lakini wakati ambao watatapika hakika wataulizana, huyu ni mzee Gadhuri ama ni nani? Huyu ni mama Shalom ama ni nani? Asifiwe Yesu. Kwa sababu walimeza ukawa kitu kingine, sio kile original Mungu alikiumba. Asifiwe Yesu. Kuna wimbo unaimbwa na Wakamba mzuri sana, kilichokuliwa na panzi kalale atunutu ni mwaka wa kwangai wa kwandonge Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Hiyo wimbo ikiimbwa kama hata kama ushikanishi, utajua kweli wanakulaga, utajua kweli wanameza. Nakwambia miaka inamezwa, miaka inazikwa, miaka ambayo ungejenga nyumba nzuri, miaka ambayo ungeoleka mapema, miaka ambayo ungesoma college, ambao wamemeza. Ninakwambia hakika zai katika jina la Yesu Kristo, popote ilipo zai ianze kujileta na ikufikia kwako. Niliambia Mungu, sijui ni mchana ama ni usiku, kwa maombi, kama mifupa ilisongeana. Maandiko inasema Ezekiel akapelekwa bonde la mifupa mikavu, akaulizwa, mtu wa Mungu, na hii mifupa inaweza kuwa jeshi? Akasema Bwana wajua. Akamwambia basi mwanadamu tabiri. Na ndio maana tunatabiri leo. Asifiwe Yesu. Maandiko inasema alipotabiri mifupa inaanza kusongeana, mguu na mguu, kichwa na kichwa, mkono na mkono, mgongo na mgongo, jicho na jicho, mtu anasimama. Kama hiyo mifupa ilitafutana, ninakuambia mahali mali yako iko lazima itafutane. Ninaona ni kama watu washikanishe. Sema amina iliyo na nguvu. Sema amina nafungua vitu zako leo, kwa sababu amen ndio tuliopewa na Yesu Kristo kama kupiga muhuri ya mambo yetu. Ukiandika barua kama haijapigwa hiyo muhuri, hakuna mahali utaingia. Baraka zitaachiliwa tu. Ukiona kama matani, hakika watu watakuwa wanashuhudia miaka narudi, unakaa pale ni kama ulipiwa na Bwana, kwa sababu barua yako haina stamp. Hiyo ni siri nyingine, Mzee Mwangi, hiyo ni siri nyingine. Usifikirie tunasema ameni kwa kukosa la kufanya. Uweke maombi yako moyoni. Amen. Nimefungua nyumba, amen. Nimefungua gari, amen. Nimefungua mchumba, amen. Nimefungua mtoto, amen. Malaika anapeleka maombi iliyo na stamp. Asifiwe Yesu. Hiyo ni siri nayo. Hata kama ni kule kwa Father, omba na useme amen. Hiyo ndio stamp ya kupeleka barua kwa Mwenyezi Mungu. Ninabomoa madhabahu kwa jina la Yesu. Amen. Inabomoka. Mzee Mwangi unacheka, ni kama inaingia Naingia mpaka kwa nywele. Asifiwe Yesu. Ikiingia kwa nywele Mwangi, hata ukinyoa itamea. Ikiingia kwa nguo ukitoa, ukifua itaenda. Siri nyingine. Ikiingia kwa nywele, hata ukinyoa itamea. Asifiwe Yesu. Yaani ule mtu wa Mungu, kwa sababu mama alijua siri kwanza ya kutambua mtumishi wa Mungu, alimpiga scan, akaona hakika huyu mtu ni mtu wa Mungu. Kama mimi hapa sibatishi, hakika huyu ni mtu wa Mungu. Niliambia wapi, sijui ni kwa Pastor Elias ama ni kwa Pastor Geshovi, nikawaambia kuna watumishi, kuna mapastors na kuna watu wa Mungu. Hiyo ni siri. Mtu wa Mungu si jina, ni mtu wa Mungu. Amebeba Mungu na piga pu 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 pu, Mungu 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 Mungu. Ana biashara ingine, anatamani kanisa lifanuke, anatamani mama apangushe machozi, kwa sababu hiyo ndiyo kazi Mungu amempa na akaikubali. Ana biashara na wanadamu, ako na biashara na Mungu.
Kazi ya Mungu iendelee vizuri. Asifiwe Yesu. Anajinyima kazi ya Mungu iendelee, anajiteza ndio ufalme wa Mungu usimame. Hiyo ndio mtu wa Mungu. Asifiwe Yesu. Akikuona na shinda, anasikia uchungu. Alifanyia mume wangu madhabahu na pesa zake, akamfanyia madhabahu na pesa zake, sikumpatia ndururu. Sahii nashuhudia, sahii mbingu inafurahia. Nakwambia atalipa mshangae. Hakuna mtoto wake atalia na ndoa. Hakika hakuna mtoto wake ama ukoo utalia na ndoa. Hakika ninatangaza kwa haya madhabahu, hakuna mtoto wake ama shosho ama kuka atalia kwa ndoa yake, kama vile amesimama na yangu akatoa fedha zake akafanya madhabahu kwa mlima. Saa hii nashuhudia, wacha mbingu ikamulipe. Asifiwe Yesu. Yaani anapanda kwa mlima kupandisha ndoa ya mtu mlima, si yake. Kasema mbingu itashuka. Na kuambia wataitana Illuminati washangae. Hiyo pesa angenunua karamu ya mtoto wake, lakini akafanyia mtu amjui, amemuonea hapa madhabahu. Leo mbingu inafurahia nikishuhudia. Wewe ukiona ni aibu natoa mume wangu nje, ujue mbingu inafurahia. Asifiwe Yesu. Mimi nilishindwa miaka 8. Wazazi wakashinda miaka 8. Mume akashinda miaka 8. Lakini mbingu imewezana. Kwa nini nisishuhudie? Kwa nini nisishuhudie? Wacha mbingu ipate utukufu. Wacha mtumishi wa Mungu alipe mia na mia. Nakwambia analijenga kanisa hapa bila tona ya harambee. Amegharamika. Na kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine, si kwangu peke yangu. Na ndio maanake nikisimama hapa, hakika ninasema leo vitu vitaachiliwa. Na nasikia vitu vitaachiliwa. Ninasikia watu watafunguliwa. Ninasikia ndoa itafunguliwa. Asifiwe Yesu. Hata hakuna school fees. Ninakwambia iko. Ninakwambia iko. Ninakwambia iko. Usipimwe na Wiper, kwa sababu uko mahali panafaa. Kama ndoa imepona miaka 8, hiyo pesa zako gani ndio zitashindikana? Niambie, kama wazimu walipona Sunday, hiyo pesa ndogo ya shule itakosekana. Asifiwe Yesu. Jane, wazimu walipona ama kupona? Mkiona saini mzima, mbingu inafurahia. Fanyeni kazi ya Bwana, fanya kazi ya Bwana, fanya kazi ya Bwana, ndio mbingu ikafanya yako. Fanyia Bwana kazi na ya kufanyia ya kwako. Asifiwe Yesu. Wazimu alipona hapa, mkiona hapa kwa hapa. Nakwambia unaoniangalia kwa TV, Yesu, naona washirika ni wachache, unaangalia kanisa ni kandogo, lakini Mungu aliyo mahali hapa siyo Mungu mchache. Ni Mungu anashuka, ni Mungu anaponya kansa. Ninakwambia hakika kuja ujaribu. Nimeshuhudia ya kwangu kasikia, miaka 8 ndoa ya mateso, leo nashangilia. Na wewe uko huko unateseka na kazi, unateseka na ndoa na watoto, si ukuje hapa unywe maji ya bure? Mchungaji usiende. Asifiwe Yesu. Hapa tukianzia kushuhudia Winnie, hatutahubiri. Hiyo yangu ni kidogo, hiyo yangu ni kidogo, hata sijaguzia tu, nimepitia, kwa sababu hiyo ndoa ilinitesa. Jamani, aibu, kilio.
Leo ninashangilia, ninafurahia. Mama akapelekwa mtoto akiwa mzima, kwa sababu kwanza alijua siri za Mungu, akakula matunda ya siri za Mungu. Na hizo ujumbe nilipewa sikiandamana mbili msemangi. Hakika nilipewa hiyo ujumbe kwa gari, sikujigamba. Nikitoka town kuuza nguo zangu, nikapanda gari kwenda The Fathers, nikakaa tu kwa kiti, watu wanapiga makelele kwa gari, nikapewa ujumbe. Asifiwe Yesu. Nikapewa ujumbe wa siri, kujua siri za Mungu. Nikarudi nikapewa faida ya kujua siri za Mungu. Asifiwe Yesu. Mama mtoto amefufuka. Tuendelee mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Chukua kalamu sasa. Kupatia pointi 6 tumalize. Nikupatia pointi 6 tumalize. Pointi ya kwanza, kurejeshewa kilichopotea. Number 1, kurejeshewa kilichopotea. Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 30 mpaka wa 36. Kurejeshewa kilichopotea. Second Kings chapter 4 verse 30 mpaka 36. Chunga isomee. Lisaa langu linaisha. Kurejeshewa kilichopotea. Faida za kujua asili za Mungu. Tusomee. Hapo tu ilikuwa tu mahali ilikuwa hapo tu. 4:30 mpaka 36. Kurejeshewa kilichopotea. Pointi ya kwanza.
Tutasoma maandiko matakatifu ni kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 4 mstari wake wa 30. Nasema, na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata, na Gehazi akatangulia, akaiweka ile pimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akaomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilasha juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake na juu ya kinywa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mkono wake. Akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata joto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko. Mara moja akapanda akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara 7, na mtoto akafumbua macho yake. Akamuita Gehazi akasema, muite yule Mshunami. Basi akamuita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Hilo ndilo neno la Bwana.
Asifiwe Yesu. Umesikia sasa? Ndio Winnie ukitoka Embu kuja kanisani, Wakadhigiri wakitoka wakuje hapa, Wandifadha wakikuja hapa, Wanairobi wanakujanga hapa, usije ukahesabu hiyo fare ukaona ni kana kwamba inapotea. Kuna siku ya siku mbingu itasimama kwa niaba yako. Asifiwe Yesu. Hakika ninakwambia Mama Sara, usione unakujanga kushinda hapa wamama wakiwa kwa vibarua wakidhokoma pesa, ni kana kwamba wewe kwako hakuna shinda, unaona kama unapoteza mama. Kuna siku mbingu itashuka kwa sababu yako. Asifiwe Yesu. Mtu wa Mungu ameshuka kutoka mlimani kwa sababu ya mtu aliyejua siri ya Mungu. Asifiwe Yesu. Alitangulia kumjengea nyumba, akamwekea meza, akamwekea taa. Asifiwe Yesu. Na siku ya leo tunasikia kwa ile nyumba tu ndio maiti ililazwa na ikafufuka. Asifiwe Yesu. Pointi ya pili, itabidi nikimbie. Unakuwa msaada kwa watu. Asifiwe Yesu. Ukijua siri za Mungu, faida zake, unafanyika msaada kwa watu wengine. Tapeana mifano na tukuje tusome. Asifiwe Yesu. Kuna wakati mfalme aliota ndoto, msemaji, akaamuka asubuhi akakumbuka aliota, lakini akumbuki vile aliota. Asifiwe Yesu. Akasema watu wote wa Babeli waitwe, waganga, wachawi, manabii, waanguzi, wote waletwe mbele zake, wakaletwa. Akawaambia, ninataka muniambie niliota vipi na tafsiri yake ni nini. Angalia kibarua kigumu msemaji Wanjiku, angalia hiyo, uniambie kama sio majaribu. Niliota nikasahau, uniambie ndoto na tafsiri yake. Asifiwe Yesu. Wale watu wote wakashindwa. Sema kujiamini, sema kujiamini, sema kujiamini. Mtu aliye na roho ya Mungu akajitokeza, akaambia yule askari, kwa nini hii siri ya mfalme? Kwa nini hii sauti ya mfalme? Kwa nini hii amri iko chungu namna hii? Danieli, mtu anayejielewa, mtu papasi papasi, ndoto ni siri, tena imesaulika. Danieli anajua siri, ababaiki. Anauliza ule askari, wale wa rais pale mbele, kwa sababu hawakuita Danieli na Sadraki na Abednego, kwa maana wanasifu waganga na wachawi. Hawakutambua watu wa Mungu. Wakati ilisemekana wenye hekima wote wa Babeli wauliwe, ndio walikumbuka na Danieli. Kwa kutafsiri hawakuitwa, kwa kuuliwa ndio wanaitwa. Sema tukufe. Sema ndoa yangu ikufe, biashara yangu haishi, mimi nitapona, hata kama wamesema namna gani. Yaani wa kutafsiri Mama Sharon hawakuita Danieli, kwa kuuliwa ndio wanawaita. Angalia hiyo picha. Hawakuitwa wakajaribu, wale wengine wakijaribu, lakini wakati imefika ni kukufa ndio wanaendewa. Ndiye anauliza huyu askari, kwa nini amri iko chungu namna hii? Kwa nini ni kali namna hii? Akasema aliota ndoto akasahau, Akawaita wakashindwa kumwambia. Akasema, sema kujielewa. Sioni watu wa pande hii wakiongea. Si useme kujielewa. Yaani watoto wakifukuzwa shule, mwangiro isipige pa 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 kama spika. Kwa sababu najua ukienda kwa baba yako atakupatia unachotaka. Biashara zikiisha wakati wa corona, yangu ndio inaleta faida. Hapa sikosi watu wanajua mahali ninauzia. Ni vizuri kushuhudia Mungu unayemhubiri. Ni vizuri kuhubiri Mungu unayemtangaza. Asifiwe Yesu. Uchumi ikifunga, njaa ikifunga, supermarket, ile biashara yangu ndogo ndogo nilipata faida karibu niseme corona iendelee. Hakika. Asifiwe Yesu. Nilipata mahela karibu niseme corona iendelee. Msemangi, hiyo ni ujumbe ya tarehe 1. Watumishi wangu watakula na kujaza, watu wakilia na kuomboleza. Watumishi wangu watakunywa, watu wakikufa na kiu. Watumishi wangu watacheka kwa moyo wa furaha, wengine watalia na moyo wa uchungu. Asifiwe Yesu. Ndio tunasema leo, wakilia tutakuwa tunashangilia, wakisikana tunafanya birthday, wakisikana tunafanya graduation. Ibrahim, sisikii yani amen yako ya kufanya nimekapu hiyo. Tumesema wakienda matanga tunaenda kama tisa harusi. Wakisikana tunaenda birthday. Wakiombolezea mtu wao tunaenda graduation ya Kevin, tunaenda Kericho. Tulienda Kericho kwa mtoto sistangu. Nilipanda gari nikakaa na staili zote, mwanangu kupelekwa raha, kushangilia muujiza. Asifiwe Yesu. Ndio nasema wakifiwa watu wanalia matanete ngwe ngwe. Asifiwe Yesu. Wakiomboleza, wakienda kamiti za mazishi, tunaenda kamiti za harusi ya Modie. Asifiwe Yesu. Wakikaakaa kuombolezea mwenye wamezika, tunaenda Kericho graduation. Asifiwe Yesu. Nasikia raha. Nimepewa lisana halitoshi, kwa maana bado sijafika nusu. Naona kigoshani kama wanafika wasa wafike. Asifiwe Yesu. Na nikikasirika niseme kaende. Asifiwe Yesu. Yaani wakiomboleza mtu wao wamezika, sisi tunapanda magari tena tunaenda Kericho graduation. Wakipangana kamiti zao za mazishi, tunafanya kamiti ya harusi. Asifiwe Yesu. Kwa sababu tunajua siri. Mama mtoto amekufa, hajaambia mfanyikazi tunaenda wapi. Alimwambia usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo, kanyanga hiyo mbonda, kanyanga, kanyanga mpaka mlima wa Karmeli. Asifiwe Yesu. Yaani aliambiwa weka mafuta, weka mafuta, ikiisha pesa iko, weka yote, panda Karmeli. Wamwendee mtumishi, wakamwendee mwonaji, wakamwendee mtu wa Mungu ambaye amebeba uhai. Asifiwe Yesu. Asiwezi isha leo. Asifiwe Yesu. Number 3. Kuondolewa aibu. Kuondolewa aibu.
Nasoma wale wanafika faida za kumjua Mungu. Tuko point namba 3, kuondolewa aibu. Umesemwa sana, umeibika sana, umedharauliwa sana, umekuwa na ugonjwa ukapimwa hii ipatikani, unapelekwa Tenere, unapelekwa General, unapelekwa county. Na kwambia mpendo, leo unaondolewa aibu. Twende speed, isipangue mipango. Number 4, unapewa ulinzi na Mungu. Samahani, sijapeana vitabu. Namba 3, lakini tumesomewa na mtumishi, ni kama kurudia. Ni 2 Kings 4:9-16 tulisomewa. Hiyo ingine ndio tumesomewa 2 Kings 4:30-36. Tukasema hiyo ingine kuwa msaada kwa watu ni 2 Kings 5:8-10. Tuko namba 4. Unapewa ulinzi na Mungu. Nataka hiyo isomwe vizuri, ni tamu. Tusomee mchungaji. Unapewa ulinzi na Mungu. Tunamalizia. Tumebakisha tu mbili. 2 Kings chapter 6 verse 15 to 20. Hiyo ni tamu. Anapoangalia sijui kama amefika. Nasikia kuchemuka, kuchemuka, kuchemuka. Ni vile mimi najua naweza ielezea, lakini kwa yule ajui asiseme nasema vitu za kwangu. Tusomewe kwa ufupi mno.
Tutasoma maandiko matakatifu kitabu ni Wafalme wa Pili sura yake ya 6 mstari wake wa 15.
Mpaka hujasikia. Nataka usome nikiwa huko chini. Tumesema 6:15 mpaka 20.
Yeah, tutaanza. Inasema, hata asubuhi hii na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyaje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi, mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. Na walipomteremkia Elisha akawaambia, akaomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho watu hawa wapate kuona.
Amen.
Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katika Samaria.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo historia mnaijua. Nataka kumalizia kwa ufupi sana. Sasa nieleze hiyo, singine niwapee tu muandike. Bwana Yesu asifiwe. Mama Sharon, faida za kujua siri za Mungu, napewa ulinzi. Wanalala kukupangia njama, wanalala kupanga vile vitu vya kwako vitaisha, kumbe mbingu imesikia na imeshuka. Hapa ni Elisha na Gehazi. Ni vile nimekatakata story, imeanzia hivi kuelezea.
Kuna mfalme alikuwa akipanga njama kuvamia Samaria, wanajua. Anapanga, wanajua. Anapanga, wanajua. Akaita watu wake wa karibu, maskari akawauliza, ni nani huyu wa kwetu? Tukipanga kitu anaenda naambia mfalme wa Israeli. Ni nani huyu? Akaambiwa na jeshi lake, hakuna mtu anapelekanga habari. Kuna mtu anaitwa Elisha, mtumishi wa Mungu. Chochote ukipangacho, yeye ukijua, anaelezea mfalme. Asifiwe Yesu. Mzee Mwangi, ukisoma yote ushikanishe, uanzie 6 umalize. Nakwambia hata kama ni saa 7 ya usiku utatembea kifua mbele. Hakika. Yaani hii taifa tuseme ni Somali na Kenya, wakipanga kitu Ruto anajua, wakipanga kitu Ruto anajua, wanapanga kitu Ruto anajua. Akaita watu wa kwake, ni nani huyu kwa kwetu anaambianga huyu mtu maneno ya kwetu? Akaambiwa hakuna mtumishi, hakuna mfalme uishie milele, lakini kunaye sumbua naitwa Elisha. Mtu amebeba mafuta, mtu ako na siri, hana kamera ya ulimwengu. Anapiga Sudani, anapiga Ethiopia. Yaani unakuwa msanga wa watu na unapewa ulinzi. Asifiwe Yesu. Sasa kwa ufupi mno, ndiye akaenda sasa akasema, leo msiende kwa rais, leo msiende kwa mfalme, leo muende kwa nani? Kwa hiyo sumbua ya Mungu. Lakini kwetu sio sumbua, kwetu ni mtu anayetupigia scan. Asifiwe Yesu. Yaani kule kuzimu anasumbua, lakini kwa ufalme wa Mungu ni mshindi, ni chombo kinalindwa usiku na mchana. Ni nani atakubali? Yaani ukisumbua kuzimu, mbingu inafanya kamati vile utalindwa. Wakaenda bila kujua, wakashingila ule mji, wakashingila mahali Eliya amekaa, Elisha amekaa. Usiku huo, asubuhi Gehazi ndiye alitoka, mtumishi ndiye alitoka kwanza. Nabii ametulia, hana wasiwasi. Kutoka tu kupiga macho, akarudi kwa nyumba mbio, akamwambia, wajua nini babangu? Wajua nini mtu wa Mungu? Leo tumeisha. Kamuuliza, kwa nini? Jeshi la Shamu limetushingira. Na akaona vile Gehazi ako na wasiwasi. Si injili ni tamu Msemongi. Hatuhubiri injili ya kubahatisha. Tunahubiri injili tunasema korona ikifunga biashara yangu iliendelea. Asifiwe Yesu. Sasa akaomba Mungu akasema, fungua huyu mtu macho. Akafunguliwa macho na akaona jeshi lililowashingira ni nyingi mno. Asifiwe Yesu. Nataka nimalize. Utaenda usisomee vizuri pole pole. Ama hiyo ujumbe nitairudia siku nyingine pole pole bila masaa. Asifiwe Yesu. Na walipo sasa akaambia Gehazi, akaomba Mungu afungue Gehazi macho, akafunguliwa macho. Akaangalia juu, magari na farasi za moto ziko na jeshi. Niliwaambia siku nyingine, vitu vya rohoni kama ni pepo, haiendi kwenda pale embassy kusema nipatie passport. Hey, ninaongea na nani? Ninasema pepo haihitaji kuenda kwa embassy kuitisha passport. Iko na misi za kwake. Asifiwe Yesu. Yaani Gehazi akaangalia juu akaona farasi vile wako juu, sijui wamekanyanga wapi, sijui wameshikilia nini, lakini wamekanyanga kwa hewa, wamelinda mtu wa Mungu. Sema amina. Gehazi wasiwasi ikaisha. Hikumalizikia pale, akawapiga upofu, akawaambia njooni sasa niwaonyeshe Hii siyo njia, nifuateni niwaonyeshe kwenye mlikuwa mnaenda. Akawapeleka sasa kwa ule adui wa Somalia mfalme, wameishi kumtafuta bila kumpata. Akaambia Mungu, hey, jamani Joirini, yaani unaongea na mbingu kama unaongea na mtoto wako. Mzee Kaduri, unaongea na mbingu ni kama unaongea na simu. Yaani hivi hivi hivi, natamani hiyo na nitafika. Ukifika mwezi wa 5 hakika nitafika, sibahatishi. Akawaambia sasa, niliwafunga macho, fungua. Yaani Mwangi, unaongea vile unataka, kwa maana tumepewa nguvu na mamlaka. Kawaambia funguliweni macho sasa. Wakajiona wako katikati ya Samaria, wako State House kwa Ruto katikati. Ule mfalme akasema, yani usome ni tamu. Mr. Kaduri, ni tamu hakika usome. Mfalme anaomba ruhusa kwa nabii, anauliza, bwana wangu niwapige kwa upole? Akaulizwa, unapiga mwenye hukushika? Yaani uko na uwezo ya kuongelesha mbingu hata duniani. Asifiwe Yesu. Anaomba ruhusa niwapige, akaambiwa unapiga mwenye hukushika? Waandalie chakula na maji wakunywe, warudie mfalme wako. Authority. Si injili ni tamu. Macharia kasana, uko mdogo na umetii leo, umevaa smart. Amen. Haujavaa vile kindole, uko smart. Haukovaa zile tuliambiwa na ule mzee, uko chonjo, umetii. Asifiwe Yesu. Sasa akaambiwa mpatie maji na chakula waende. Maandiko nasema wakarudia mfalme wa kwao wakiwa na shame. Maandiko nasema kuanzia siku hiyo, hiyo nchi haikukanyanga Somalia tena kwa vita. Asifiwe Yesu. Na ndio anasema nikimaliza, ile mapepo inakusumbua sumbua usiku, ile mapepo inakunyonga nyonga usiku, kuanzia siku ya leo itarudi kwa amani. Sijasikia mkisema amina. Itarudi kwa amani, itakuachilia kwa upole, itakuachilia kwa saluti. Wa Macharia na kuambia walirudi wenyewe. Maandiko nasema kuanzia siku hiyo hawakupigana tena na Samaria kwa sababu ya mtu wa Mungu. Hiyo tu magonjwa magonjwa, tushinda shinda, tuaibu tuaibu, na kuambia itaondoka yenyewe kwa heshima. Asifiwe Yesu. Kwa heshima, hakika si kubahatisha, kwa sababu mbingu inakupigania. Nilikuwa nakungojea tumalizie. Namba 5, kusema tu, hakuna kusoma neno. Unapewa roho ya msamaha. Andika tumalize. Hiyo iko kwa ile maandiko imesomwa, ambaye ameuliza niwapige, akaambiwa usiwapige, wapatie chakula na maji, wakule wakunywe, warudie mfalme wao kwa amani. Hiyo iko hapo kwa hiyo maandiko, sisomi. Napewa roho wa msamaha. Ukiona usamehe, sijui wewe ni mtoto wa nani, sijui. Napewa roho ya msamaha. Ya mwisho, kuondolewa madeni. Hiyo ni kuelezea tu. Ni yule mwanamke alikuwa anaenda kuchotwa, vijana wawili, akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, unajua mume wangu alikuwa mmoja wa manabii, amekufa, wanaonidai wamekuja kunichukulia wana wangu wawe mateka. Akaulizwa uko na nini?
Akasema niko na tumafuta kidogo. Akaambiwa enda kwa majirani uombe mitungi uwezavyo. Yaani baraka hazina limit. Mpaka zinafurika. Na ni mwaka huu watakaojua siri. Asifiwe Yesu. Modeu. Yaani enda ukaombe mitungi, ujifungie na wana wako kule tumafuta, kamimina kamimina mpaka mitungi ikaisha. Akaenda kwa mtumishi akamwambia, nifanye nini tena? Maagizo. Nakwambia mwaka huu kale kanyumba unakaa hakika utoshei. Hakika hautoshei. Hiyo kabiashara utoshei. Pale nje natandika zitoshei. Ninatangazia mtu leo katika jina la Yesu Kristo, hii siku ambayo ni 29 January, mahali ulipo ni padogo. Simama na miguu yako. Sijamaliza lakini nimekata kwa sababu tu ya kutii sheria kidogo. Iwezi kaisha leo. Asifiwe Yesu. Mahali ulipo ni pandogo. Hakika hiyo nguo Mama Sharon, ukifika mwezi wa 5 hautaivaa. Utakuwa yaani umebarikiwa ndani na nje. Hakika. Asifiwe Yesu. Muandae kupeana manguo kwa sababu unaenda kujaza. Kama hii sasa nikikuja hapa mwezi wa 8 ilikuwa inaanguka ukweli, lakini nasikia sasa hivi nataka kukataa. Asifiwe Yesu. Urejesho. Piga mbiti ya worship. Mbiti ya worship. Tukamwabudu Bwana. Tukamwambie kilichokuliwa na parare na tunutu na chochote kilikula vitu vyangu leo viachiliwe. Asifiwe Yesu. Tunapomwabudu Bwana, andaa moyo wako kurejeshewa vitu vya kwako, kurejeshewa ndoa yako, kurejeshewa afya. Hiyo kupiga chapya chapya tena Shalom inaisha.